Ni haka kakiumbe kadogo dogo kanaitwa sweetheart, honey bun, pumpkin, chocolate. I love you, baby.
Mabegi ya usiku na macho ya woka,
Hiyo ya nani?
kila kona wanajua
Hii si chupi yangu mume wangu.
Fantastic. Ya kwako. Exactly. Ya kwako. Hiyo ni nini?
Mume wangu. Haya ni yanazungumzika.
siri za bodaboda kwenye vumbi la mtaa, wanapekeka wake za watu, nyumba za kulala.
Wajua, nilipoamua kuoa niliacha kila kitu ili kupata mtu sahihi ambaye nilimuota na kumhitaji siku zote, na kama bahati tu Mungu akanipatia wewe. Wadada, marafiki, simu yangu, vyote nilibadilisha mpaka line yangu ili tu kuhakikisha hakuna kitu kibaya ambacho mke wangu atakikuta kwenye simu akakosa amani. Sasa kwa haya ambayo yanatokea, nasikitika kuona mke wangu anakosa amani, anakosa furaha kwa sababu ya kitu ambacho mimi nimekianzisha, japo nimekikuta hapa ndani, lakini mimi nimekianzisha.
Sawa mume wangu, nakubali. Lakini nimechoka. Nimechoka kufokewa mume wangu. Nimechoka kufanyiwa kila kitu. Alafu isitoshe unarudi zako kazini, unakuta chupi yangu pamoja na vitu ulivyotoka navyo kazini huko, unaniambia ni vitu vyangu mimi kwa ajili tu ya kunitafutia sababu. Hapana mume wangu, mimi nimechoka.
Okay, nilikuuliza chupi, ukasema ni yako, na hicho kingine condom, sijui na mbegu ndani kabisa, haujui, na kama unavyosema kwamba inawezekana ni ya kwangu.
Alafu kumbuka mume wangu, nimeacha wanaume wangapi mpaka nimekuja kuishi na wewe. Hii yote kwa sababu nakupenda mume wangu, nakupenda.
Okay, ngoja nikubali ya kwamba inawezekana mimi nimekuja nayo mke wangu ili amani iweze kupatikana ndani ya ndoa yetu. Hivyo nimekusamehe, na wewe pia naomba unisamehe. Sipendi iwe na huzuni mke wangu. Nataka tuanze amani upya, tuwe na furaha kama siku zote.
Kweli mume wangu unamaanisha?
Wanawake ni wengi katika dunia hii, wazuri na warembo, Lakini wewe umewazidi wote.
Nashukuru mume wangu kusikia hivyo.
Na katika kitu nilichochagua kuongozana nacho katika dunia hii ni haka ka kiumbe kadogo dogo kanaitwa sweetheart, honey bun, pumpkin, chocolate. I love you, baby.
Hivi unatafuta nini mimi? Eh? Naongea nao unatafuta nini?
Hebu bwana niache. Hivi unajielewa lakini?
Wewe unaniambia nini wewe? Unaniambiaje mimi wewe?
Una lingine?
Kamdomo dada. Binti chunga kamdomo kata kuponza.
Mbona sikuelewi? Yaani unatoka ulikotoka, yaani unakuja tu unanikunja. Unadhani yaani nimekuangalia penyepo nimejikaza, itaka nikufanyie jambo. Ehe, unasemaje kwani?
Yaani huo mdomo wako utakuponza kwangu mimi. Hapo sijibiwagi. Halafu unapata ujasiri wa kunijibu mimi. Kwanza kwa kitu gani ulichokuwa nacho? Mwanamke anayejiamini huwa anamiliki bwana wake mwenyewe, hategemei bwana wa mtu. Wewe unafikiri mwenzako atangoza afu safiri nyota yake. Dada, hujiamini, una brand mjini. Halafu umeishiwa. Wenzako walikuwa kama takataka tu.
Unajua unachekesha. Yaani ujue wamekuchoka ndio maana wanakuja kwangu. Yaani umeachika, shoga ikubali tu uachike. Maana bwana kaona ufai ndio maana kaja kwangu. Upo. Na bado wewe ambao unamlingia.
Sasa nikwambie, kwa hiyo nilikuchekea nikakuachia. Na yote kwa sababu alikuwa hana cha maana mno. Mtu riziki zake za jioni au kote kote mia mia ndo hale. Lakini kwa huyo sasa hivi mama umeloa. Yaani huyu mguu kwa mguu. Hafe kipa, hafe beki.
Vipi hapo?
Okay. Mambo vipi? Okay, sikia Steve. Nahitaji kujua uko wapi rafiki yangu, nahitaji tuonane, tuzungumze kidogo mawili matatu. Usijali, wewe si ni bodaboda wa familia yangu. Kila kitu kinachohusu familia yangu wewe ndo unakisimamia. Kama kutubeba, kutufuatia chochote ambacho tunahitaji kutoka hapa nyumbani wewe ndo unakifanya. Yeah. Of course nilitaka uje hapa nyumbani lakini ngoja mimi nikufuate huko uliko tuje tuzungumze mawili matatu kidogo. Yeah, kuna kazi tu maalum kidogo nakupa.
Bora hata kaka umekuja. Unisaidie unitolee hiki kinyago maana kinanitoa mudi. He, unaenda vipi? Ujiulize namba kapata wapi?
Hey, jamani, udugu siku tunaongea kiustaarabu tu hapa. Sasa mdomo umetoka wapi na wewe? Jambo la kuelekezana, kwa ndio hivyo shughuli yangu. Kwa pale kuna shughuli kama nilivyokuambia sasa nitakupitishia. Kaka mambo. Kaka karibu. Ndio hivyo udugu wangu hapa nilipo hapa, yani na aka nataka tu niwahi. Kwa kama nilivyokuambia, mimi nitakuletea sare nyumbani. Sijui unanielewa? Kaka za saizi. Shoo mimi ngoja tu niende zangu nyumbani.
Haya.
Jamani, jamani.
Hebu usinifanye mimi mtoto mdogo. Mimi na akili zangu timamu.
Mimi nimefanya nini?
Nimekusikia tangu niko kule. Longolongo nyingi tena nyingi.
Jamani kaka, sasa mimi mwanamke mwenzangu, unaona tena vipi barabarani mimi namfanya nini? Mimi unaongea naye tu masuala ya kike. Sina tabaya naye, sasa udugu eh?
Sikia. Sepa.
Eh? Ndio hivyo basi ndugu wangu tutaonana.
Sepa.
Baki na kaka, kaka baadaye.
Hapo nawe kuaga makini. Mara ngapi mimi nakukataza kuwa na visichana tu vya ajabu ajabu kama hivi?
Sawa kaka, lakini ni yeye ndo mgomvi yule dada. Siku zote ni mgomvi sana, anapenda sana kunifuatilia.
Tuondoke.
Sawa.
Ah, kuhusu sasa usijali. Hii ni kazi kidogo tofauti na kunibeba bebea vitu. Hii nitakulipa zaidi. Zaidi ya kawaida. Sawa, nashukuru. Okay, hamna shida na kukuta hapo.
Hebu pisha njia. Watu wazima tuna mambo mengi. Sikuelewi kushoto kulia, nini shida?
Yaani ukiwa mbali mtu anadhani wewe ni mtu, lakini ukiwa karibu, mama yangu matatizo.
Aha. Ehe. Nikiwa kwa mbali ni kama mtu. Nikiwa karibu ni kama nani? Ng'ombe, mbuzi au kondoo?
Yaani wewe matendo ya mke wako yanachafua mtaa, hamna asiyojua kama mwanamke wako kicheche.
Wewe mtoto, una miaka mingapi? Mbona unaongea maneno mazito ya ajabu? Eh?
Mkeo mpaka sasa hivi kapewa mpaka jina, anaitwa Mama Huruma, aka chakula cha bodaboda. Afu unapita mtaani unatanua tu makwapa.
Unajua nini kuhusu mke wangu? Unajua nini kuhusu ndoa?
Hi? Unaniuliza mimi kizazi cha Jay-Z? Unauliza kabisa. Hata mtoto aliozaliwa leo anakwambia. Nashangaa sijui mtoto wa 90 au hujui hata mapigo ya watoto 2000. Mwangalie.
Jinzi jinzi nini? Mnajua nini? Eh? Watoto wadogo nyinyi jinzi, inatakiwa mjifunze kwa watu wazima, watu wakubwa, walioona mengi. Wewe unajifunza kwa TV na unaanza kunilecture. Mimi mtu mzima.
We mwanaume au mvulana? Eh? Yaani akili yako imelala, imedumaa. Tukuokote mawe? Tukutandike hapa hapa. Wewe. Toka hapa.
Okay, sawa. Nitamkanya mke wangu. Haya, ondoka.
Ovyo. Kwa zimemtanuka mwanga kama tanuri.
Siri za boda boda kwenye vumbi la mtaa, wanapekeka wake za watu, nyumba za kulala, mabegi ya usiku na macho ya woka, kila kona wanajua.
Ndio bwana Baisa.
Habari yako Steve?
Karibu sana.
Asante.
Hatimaye leo umekuja kwetu.
Ya, sio mbali sana lakini umeelekeza tu, nimekatisha katisha nimefika.
Okay, maana imekuwa ajabu kidogo utembeage muda wote unashinda ndani tu. Leo si mbaya sana kwa sababu umepajua kwetu.
Steve, nimekuja kama tulivyoongea naye kwenye simu. Kuna mambo kidogo hayako sawa binafsi kwenye familia yangu. Hivyo nikaona ngoja nichukue muda kuzungumza na wewe kwa sababu wewe ni mtu wa karibu kwenye familia yangu. Yaani kwenye familia yangu wewe ni kama mtu wa tatu, kwa sababu mimi na mke wangu hatuna mtoto, hatuna nini, na ukaribu wako na mimi mpaka naweza kukutumia kwenye kazi mbili tatu, labda nafanya hivi fanya hivi, mpelekee shemeji yako hichi, ni kwa sababu nilikuwa nakuamini sana vile ulivyo, yani ilitokea tu kukuamini kijana wewe, sema huyu kijana tuweze tukaenda naye pamoja kwenye mipango yetu. Kuna changamoto kidogo kwenye ndoa yangu. Mke wangu nahisi ananisaliti, na kupitia hilo nikasema ngoja nifanye uchunguzi na upelelezi, kwa sababu shutuma bila ushahidi ni makelele tu. Nikasema inabidi nifuatilie, nimjue huwa anakwenda wapi, anafanya nini, wakati gani. Sasa kupitia wewe ambaye ni mtu wa karibu kwenye familia yetu, unaweza ukanisaidia hilo kwa kumpeleleza kila hatua ambayo anafanya mke wangu. Je, kazi hiyo unaiweza?
Ah, bosi, si kila kicheko kinamaanisha furaha. Wakati mwingine kucheka ni ishara ya huzuni pia.
Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nilikuwa napita pita sehemu bila kujua naelekea wapi. Nikafika sehemu nikakaa kwa muda kidogo nikiwa natafakari naelekea wapi. Baada ya muda akapita kijana wa bodaboda. Alikuja akasimama pale nilipokuwa mimi. Alinisalimia na kuniuliza naelekea wapi. Kiukweli nilikuwa sielewi naelekea wapi, kwa hiyo nikahisi naweza nikapata msaada. Lakini kumbe yule kijana alikuwa sio mwema kwangu. Baada ya pale alinikamata na kunivuta kwenye mjumba na kunibaka. Kiukweli nauma sana. Nikawa nawaza napataje msaada, na yule kijana sikumuona tena machoni mwangu. Kiukweli tangu hapo maisha yangu yalikuwa magumu sana. Nilihangaika na ujauzito, kuomba misaada kwa watu, lakini hakuna nilichokipata. Nilijifungua kwa shida sana.
Na moyo ulionyanyaswa huonyesha sura ya huzuni. Ila najaribu kufikiria tu kwa upana kidogo. Nafikiri ni kitu kigumu sana hicho bosi wangu. Yaani katika kazi ngumu ambazo naweza nikasema katika kazi yangu au kazi zetu za bodaboda, ni kumfuatilia mtu. Kwa sababu hasara zetu ambazo tunazo kuja kuzipata baadaye mwisho wa siku ni kupoteza wateja na kupoteza uaminifu katika kazi yetu. Kwa sababu itakapobainika tafsiri yake mimi nitachafuliwa na hautokuwa mfano mzuri katika kazi yetu ya bodaboda. Kwa sababu tafsiri yake nitakuwa na maisha magumu endapo watu watakapojua kwamba mimi kazi yangu ni kufuatilia wateja pale watakapokuwa naenda na safari zao. Lakini naweza nikasema kwa sababu ya wewe ni bosi wangu na tumetoka mbali sana, kuna baadhi ya majukumu ulishawahi kuyabeba kwangu kama mwanafamilia, na nikiwa na shida na changamoto yoyote, yani unanisaidia ukiacha mbali kulipana kwenye safari zetu ndogo ndogo. Kwa hiyo naweza nikasema nashindwa kukataa kwa hili kwenye hili. Ya, nashindwa kukataa na nitajitahidi.
Kile ambacho nataka nikudhibitishie ni kwamba yule ni mke wangu, yule ni mwanamke tu. Wewe kwa ujanja wako unaweza ukajua anakwenda wapi, anafanya nini na nani, hivyo ikawa jambo jepesi tu kunipa taarifa, bwana kaka, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Sio ngumu sana.
Na kitu kingine bosi wangu, labda tu nikuulize swali moja. Waswahili wanasema kumfuatilia mkeo tafsiri yake ni kumtafutia sababu za kumwacha, endapo pale utakapobaini ulichokikusudia ni cha kweli. Sasa bosi wangu, na wewe unataka kumwacha mkeo?
Chukua namba ya simu ya kwake umpeleleze, au unayo kabisa?
Namba ya shemeji sina kwa kweli.
Sawa, ngoja nikutumie namba yake. Kazi njema.
Karibu sana bana.
Mimi nakwenda.
Haya, karibu.
Hey.
Tatu.
Sombo. Hey!
Ujua kuonyesha poa mwanangu.
Hey. Sombo. Sombo.
Akaka chini.
Sombo. Twasongia karibu kusimulia siri. Hey! Napenda watoto, hear their call. Tulinde haki, justice for all. Upendo, matunzo kwao. Their needs are simple, let love grow. A future of hope, it starts today.
Baisa.
Chiko.
Maona hii mikono yangu miwili. Huu mkono mmoja una mawe, lakini huu mwingine hauna kitu. Kwa maana ya kwamba huu mkono ambao uko free unaweza kufanya kitu chochote, lakini huu wenye mawe hauwezi kufanya kitu chochote sasa hivi mpaka nitue haya mawe. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hata nikiyatazama maisha yako pia ni ngumu sana wewe kuyafikia mafanikio, kwa sababu kuna mizigo ambayo inakuandama mpaka uitue hiyo mizigo ndipo mafanikio yafikie.
Chiko, kama unavyonijua rafiki yako, jirani yako, na mke tu, sina mtoto. Kuna bodaboda ambaye nilimwamini, yeye akawa kama sehemu ya familia, yeye akawa kama mtu wa tatu kwenye ndoa yangu. Kila nilichokihitaji kwenye nyumba yangu yeye nilimtuma. Kila nilichokihitaji na kinanihusu mimi na mke wangu yeye nilimtuma. Kwa ukaribu wake na mke wangu akaitumia kama nafasi ya kuweza kuniumiza. Ametembea na mke wangu, analala na mke wangu.
Baisa, pole sana. Mimi nilikuwa nalijua hilo, lakini nilikuwa nasubiri uniambie kwa mdomo wako. Sasa basi, nimekuwa nikikupa mifano mingi sana pasipo ya kukupa na suluhu. Unaiona hii namba? Shika hii namba. Huyu ni mtu hatari sana, naamini atakusaidia matatizo yako.
Kusaidia mganga?
Yeah.
Siri za boda boda kwenye vumbi la mtaa, wanapekeka wake za watu, nyumba za kulala.